Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye utaweza kupata taarifa hizi popote unapokuwepo, iwe ndani na nje ya Tanzania. Basi unakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa wale ambao wataweza kupata taarifa hizi popote unapokuwepo. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kukutana katika uwanja wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji si mwingine bali ni Prince Dube, raia wa Zimbabwe, mchezaji wa klabu ya Azam FC ambaye sasa hivi mambo yamekuwa si shwari katika kibarua chake, ambapo ameweza kushuhudia akileta mzozo mkubwa kati yake na mabosi wake. Hapa anazungumzia Azam FC, kitendo ambacho mchezaji huyo ambacho alichokifanya ni kuweza kuomba kuvunja mkataba na kuweza kuwatumia si tu maneno bali barua yenye maandishi ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea anahitaji kuweza kubaki mwenyewe, anahitaji kuwa chini ya Azam FC, anahitaji kutafuta chama lingine lenye ndoto za kuweza kufikisha kile ambacho yeye anakihitaji. Ikumbukwe ya kwamba Prince Dube ameweza kuitumikia Azam FC kwa zaidi ya miaka 4 akiwa pale Azam FC. Mafanikio ambayo ameweza kuyapata labda tuseme ni kushiriki kombe la shirikisho, pia na kuweza labda kushinda kombe la ngao ya hapa nazungumza kombe la FA, anazungumza kombe la shirikisho ambalo ni Azam Sports Federation Cup ambalo wanaliandaa wao wenyewe. Lakini ukizungumzia ufungaji bora hayupo, ligi kuu hayupo, kufikia level za robo finali ama hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kama ilivyo kwa Simba na Yanga bado hakuweza kufanya hivyo. Sasa Prince Dube akasema ya kwamba pengine Azam FC sio ndoto zao wao kuweza kushiriki sehemu kama hizo, hivyo basi anahitaji sehemu ambayo watakuwa na manufaa ya kuweza kumuona kama ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuifikisha ndoto yao ya kuweza kufanikiwa wakiwa pamoja na Dube. Dube aliweza kufunguka pia akisema kwamba wakati mwingine Azam FC wakifungwa, wao hawajali, yani ni miongoni mwa mashabiki wa timu za Kariakoo. Yani anasema kwamba viongozi wa Azam FC miongoni mwao ni mashabiki wa timu za Kariakoo ambazo wakati mwingine timu yao ikifungwa wanaonesha kutokujali na wala kutokuumizwa na timu yao kuweza kupoteza, huku yeye na wachezaji wenzie wanakuwa wakiumia kuona kwa nini viongozi wanafanya hivyo. Sasa akaamua kuweza kuandika barua sio tu kwa sababu ya kimaslahi, bali anahitaji kuweza kupata rekodi na kuweza kubeba mataji, akiamini ya kwamba timu za Kariakoo zote zinaweza zikafanikiwa kuweza kumfikisha kule ambako yeye anakuhitaji. Lakini Prince Dube hakuweza kuishia hapo hapo. Uongozi wa Azam FC ukamtafutia timu ambazo pengine aende akajiunge nazo, huku zenyewe zikiweza kunufaika na zaidi ya shilingi milioni 510 kama sehemu ya usajili wa Dube, na timu hizo zilikuwa ni Al Hilal ya Sudan pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutoka Tanzania. Lakini Dube bado akaweka ngumu akisema ya kwamba yeye anachokihitaji ni kuweza kuvunja mkataba tu na si jambo lingine, ili aweze kuangalia maisha yake sehemu nyingine ambapo kutakuwa na maslahi mazuri pamoja na ndoto kuweza kutimia, sio tu kuweza kupata mshahara mkubwa halafu hujaufanyia kazi inayotakika. Yeye anachokihitaji ni kuweza kuendana sawa kwamba maokoto pamoja na rekodi, kwa sababu ndio maisha ya mchezaji, kwamba ikifika hitimisho, baba tuone tuzo zako, baba tuone medali zako, baba makombe yako yako wapi? Atakuja kuulizwa na watoto wake baadaye. Hivyo basi ataki lawama wakati huu, anaamua sasa kwenda kuvitafuta vikombe sehemu ilipo. Lakini ukitizama ya kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo pia zinaonesha nia ya wazi kwamba zina malengo ya kuweza kufika sehemu nzuri zaidi ambayo wanahitaji, lakini kwa Prince Dube inaonekana ya kwamba sio timu ambayo anaamini kwamba itaweza kumsaidia yeye kufikia malengo yake yale ambayo amejiwekea na anayahitaji. Prince Dube anasema ya kwamba kama atabaki hapa nyumbani Tanzania, basi miongoni mwa timu ambazo hawezi kuzichezea ni pamoja na Simba Sport Club pamoja na Azam ambao tayari ameshatoka. Anasema kama timu ambayo ingeweza kufikia makubaliano ya yeye kuweza kucheza kwa hapa nyumbani kwa Tanzania ambayo imebakia ni klabu ya Dar Young African pekee tu ndio anaona kwamba ina malengo yale ambayo yeye anahitaji kuweza kumsaidia kuweza kufikia rekodi hizo ambazo anazozihitaji, ambapo ni kubeba ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kuwa miongoni mwa wafungaji bora, hata kama sio bora basi awe katika nafasi nzuri, pia kushiriki michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa katika nafasi nzuri. Ukitizama kwa klabu ya Young African kwa hii miaka ya karibuni wamekuja kwa kasi, ukiweza kushuhudia wakicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kombe la shirikisho ni mara nyingi ama mara kadhaa Azam FC wamekuwa wakishiriki taji hilo, lakini wakiambulia kutoka katika hatua za awali, tena chini ya vipigo vikali kabisa, ukiweza kushuhudia wakiweza kuadhibiwa. Kwa hiyo Dube anaamini ya kwamba Yanga ni timu pekee ambayo itaweza kumsaidia kuweza kufikia hizo rekodi zake. Ukitizama pia klabu bingwa barani Afrika Yanga msimu huu imeweza kufanya vizuri na kufika hatua ya robo fainali. Hivyo basi anaamini kwamba yeye angepaswa kuwa sehemu ya hizo timu ambazo zina ndoto kubwa, lakini si kwa Azam FC ambayo kwa sasa yenyewe ndoto zake imeonekana kama ni kuifunga Simba pamoja na Yanga, lakini wakikutana na timu zingine wamekuwa dhaifu. Angalau kwa msimu huu wameonyesha kwamba wanahitaji kitu na wameweza kukiona wakiweza kuchukua pointi kadha wa kadha. Sasa Dube wanabakia sasa kutoku kuelewa ni wapi aelekee kwa sasa, ikiwa bado mkataba wake hajaweza kukamilisha na Azam FC katika kile ambacho kinachodaiwa kwamba anahitaji kuweza kuvunja mkataba na timu yake. Yanga mpaka sasa haijaweza kutuma ofa yoyote kuelekea Azam FC, lakini Simba Sport Club wenyewe walifanya mapema tu, hawakutaka kuweza kuchelewa, lakini mchezaji mwenyewe ndio ameweza kuwachomolea kwamba hahitaji kuweza kujiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakachojiri katika sakata la Prince Dube mpaka itakapofika mwisho wa sinema hili. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa.